Jina naitwa Hamis Feruzi, mkazi wa Bumbwisudi. Hapa tupo kwenye bonde namba 5. Kikundi chetu kinaitwa Nguvu ni Bora. Shughuli zetu za kikundi tunajishughulisha na kilimo tu, kulima mashamba yetu wenyewe binafsi na watu wengine wanakuja kutujalia japo riski kidogo, nao tunawasaidia kulima ndani ya mashamba yao. Kwa hivyo kishamba chetu, kikundi chetu kinasaidia kilimo cha kulima mpunga zaidi na mashamba ya juu ya mpunga nayo, wakati mvua inaponyesha vizuri. Maana ikinyesha mvua vizuri inapata kulima mashamba ya juu, kwa sababu matrekta yakiwa madogo tunaingia tunasema mashamba ya juu tunaenda kulima. Lakini zaidi sasa tunalima umwagiliaji. Kitu tuliangalia kitu ajira. Kwa kama mimi mwenyewe hapa na watu watatu nishawafundisha sasa hivi tayari. Na mimi pia niko na mwalimu wangu yupo. Ndio sababisha hivyo, na hao vijana walikubali kujituma. Alhamdulillah tunapata riziki yetu na sisi kwa saidia watoto wetu kusomesha kidogo na matumizi mengine mengine ya nyumbani. Siku zinasogea. Changamoto moto yetu sasa ilikuwa kubwa zaidi vifaa. Vifaa vyenyewe tukizungumza, maana vitakuwa viko virefu kidogo. Vifaa vyenyewe tutasema kama kuanzia ng'ombe, sababu kikundi chetu sasa kisho kikubwa sasa hivi. Kuanzia ng'ombe kidogo inakuwa mtihani kwa upande wetu, maana utakuta tuko watu wanane, lakini ng'ombe wenyewe wako ng'ombe wanne tu, na sisi tuko watu wanane. Wanafunzi wetu sisi wako 6. Naona sasa hapo kama tukipata mtaji mzuri zaidi, tunataka tuongeze angalau tutaisaidia mpaka serikali kwa sehemu ya kilimo kwa mabonde ya juu. Inapokuja inaponyesha mvua tunaweza tukavamia tukalima mara moja, matrekta yakiwa mabovu na tukakwamua kilimo kikaenda mbele. Namuomba Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo wachangie na Rais ili swala lione kama na sisi tupo tunaweza tukajiajiri kuliko kudoea ajira serikalini, maana ajira serikalini inakuwa ni ndogo sana. Tunaomba tupate japo mikopo ya ng'ombe, lakini ng'ombe wao tukipata mikopo yao sio tulete kutoka bara. Ng'ombe tutafute hapa hapa Zanzibar, kwa sababu ng'ombe wa bara hawezi kustahimili hali ya hewa Unguja. Kwa hivyo tukipata mkopo huo tutapata kuisaidia serikali kwa njia ya kilimo. Sababu mpaka sasa hivi hapa mimi napata mwaliko Cheju, Kilombero, napata sehemu nyingine hapo katikati hapa alipo bonde moja hapa, na pia nakuwa napata mwaliko nipeleke ng'ombe nikalime Upenja nipeleke ng'ombe nikalime, lakini kulingana na hali sasa, na tukipata ng'ombe na kule tutapata wanafunzi wengine tutawafundisha na serikali yetu itapata wepesi kidogo.